Leo katika ibada yetu hapa Buruburu PAG. Kama vile mnajua kwamba serikali imekataza ibada zote makanisani kwa sababu ya corona virus, lakini unaweza kumwabudu Mwenyezi Mungu mahali popote ulipo hapo nyumbani, kwa maana Mungu wetu anapatikana kila mahali. Siku ya leo ujumbe wetu natoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2 mstari wa 41 tena mstari wa 47. Inasema, nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Mstari wa 47 ba inasema, Bwana akalizidisha lile neno waliamini, na hesabu ya watu waume ikawa 5,000. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Jumapili ya leo tunaizungumzia kuhusu kanisa njema. Kanisa njema. Kanisa njema ni kanisa la aina gani? Najua mtazamaji unataka uwe mfuasi wa kanisa lilio njema, kanisa lilio bora. Nataka nikushawishi ya kwamba kanisa bora ni kanisa ambalo linakuwa kiroho, tena ni kanisa ambalo linakuwa katika idadi ya watu. Wacha tuangazie vile kanisa linaweza kukua kiroho. Na tunapozungumzia kanisa, tunazungumzia wewe. Tunapozungumzia kanisa, tunazungumzia jengo. Tunapozungumzia kanisa, tunazungumzia sisi wenyewe waumini. Maisha ya Mkristo inafanana anapomkubali Yesu Kristo na mtoto mchanga ambaye amezaliwa. Ndiyo, yeye ni binadamu, lakini takana akue katika maisha ndio afikie mtu mzima. Tuna Wakristo wengi ambao hawakui katika maisha ya Ukristo. Yafuatayo ni baadhi ya mambo ambayo itakana uzingatie ndio ukue kiroho. Jambo la kwanza, ukitaka kukua kiroho, lazima uishi maisha ambayo inampendeza Mwenyezi Mungu. Unaposoma Wakolosai 3 mstari wa 17 inasema, lolote utendalo, iwe ni kwa neno ama ni kwa tendo, ulifanye kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu. Nataka nikushawishi we muumini na yoyote yule ambaye unanisikiza, maisha ya Kristo ni kumpendeza Mwenyezi Mungu. Mahali ulipo, iwe ni kwa siri, kule nyumbani, barabarani, hapo kazini, ishi maisha yale ambayo itakuwa ni ya kumpendeza Mwenyezi Mungu kila wakati. Jambo la pili, Mkristo mwema ambaye anakuwa katika maisha yake nitakana awe ni Mkristo ambaye anadumu katika maombi. Unapodumu katika maombi, maombi itakufanya ukue katika maisha yako ya Ukristo. Maombi ni muhimu sana. Biblia inasema katika Wathesalonike wa kwanza 5:17, ombeni bila kukoma. Hata wakati nchi yetu ya Kenya, rais amesema ya kwamba hakuna ibada makanisani, lakini hajakataza maombi. Chenye wamekataza ni watu vikundi vikundi, lakini mahali popote kule nyumbani unaweza kuchukua muda wako mzuri wa kuomba na kufunga. Maombi ni muhimu sana katika maisha yetu kama Wakristo, kama tunataka tukue katika maisha yetu. Jambo la tatu, ndiposa tukue katika maisha yetu ya kiroho, maisha yetu ya Kristo, tukomae, tuonekane Wakristo walio mema. Jambo la tatu ni kuhudhuria ibada za kanisa.
Hauwezi kukua kiroho kama unakaa peke yako kama Mkristo. Yafaa uungane na Wakristo wengine, na kila wakati ibada zinapokuwa za kanisa na vikundi vingine ya Ukristo, ungana pamoja nao. Waibrania 10 mstari wa 25 inasema, usikatae kuja pamoja kama ilivyo desturi ya wengine. Katika kitabu cha Waebrania tulikona wengine hawawezi kusanyika pamoja kwa sababu ya hofu, lakini iwapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, hebu tuwe watu ambao tunakutanika pamoja katika kuonyana, katika kuhimizana. Tunapokutana pamoja, kuna jambo unajifunza kutoka kwa mwingine. Jambo la nne, unapotaka kukua katika maisha ya kiroho, lazima uwe mwaminifu kwa kulipa zaka na kutoa sadaka zako kwa Mwenyezi Mungu. Najua wengi wanaweza kukosa kukubaliana na jambo hili, lakini kumtolea Mwenyezi Mungu fungu la kumi na sadaka ni mojawapo njia ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hebu muangalie Abel na Kaini. Walipoenda kumwabudu Mwenyezi Mungu, walienda wakatoa sadaka zao, na Abel ikawa kuabudu Mwenyezi Mungu kupitia kwa sadaka yake ilikubalika na Mwenyezi Mungu. Hata Mungu akamwambia Cornelius katika Matendo ya Mitume 10 mstari wa kwanza na wa pili, maombi yako na sadaka zako zimefika mbele ya Mwenyezi Mungu. Tuwe waaminifu, tukomae, tutende mema katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, na hasa tunapomtolea sadaka na fungu la kumi. Jambo la tano katika kukua kiroho katika maisha yetu ni kuvaa silaha za Mwenyezi Mungu. Kumbuka tuko katika vita, lakini vita vyetu sio vya damu na nyama, bali tunapigana na nguvu za giza, tunapambana na mamlaka, na hatuwezi hiyo kazi kwa nguvu zetu si wenyewe. Mungu ametupa silaha. Unaposoma Waefeso 6 mstari wa 10 inasema, vaeni silaha za Mwenyezi Mungu ili muweze kushinda shetani. Na baada ya hata kushinda shetani, tuendelee kusimama imara tukivaa silaha zake Mwenyezi Mungu. Jambo la tano tunapomalizia ni kwamba katika kukua katika maisha yetu ya Ukristo, inatakana tuwe ama uwe mtu wa msamaha. Kuna waumini, kuna Wakristo, kuna binadamu wengi ambao wanakana vikwazo ndani ya maisha yao. Wanaingia katika ibada lakini wamewabeba watu mioyoni mwao. Ukitaka kuwa Mkristo, toa watu wale ambao unawabeba ndani ya mioyo yako. Ndio wanaweza kuwa wamekosea, lakini unajua Mungu anatusamehe makosa yetu kulingana vile nasi tunavyosamehe wale ambao wanatukosea. Hata kama ni wewe ndio ulikosewa, lakini chukua hatua, mwambie ndugu yangu, dada yangu, ulinikosea lakini nimekusamehe. Na naye anapokuja kwako anaomba msamaha, kuwa mwepesi kukubali na useme tumesameana. Hiyo sasa unaondoa ule uzito ndani ya moyo wako, unakuwa huru ili uweze kuwa katika kiroho. Na Mungu ataendelea kutubarikia, Mungu ataendelea kutulinda. Kule nyumbani dumu katika maombi, kule nyumbani ishi maisha ambayo inampendeza Mungu. Kule nyumbani hakikisha ya kwamba sadaka zako na fungu la kumi zako unamtolea Mwenyezi Mungu. Kule nyumbani hakikisha ya kwamba iwapo majira yake Mwenyezi Mungu, uwe yule ambaye unapenda kuhudhuria ibada ya kanisa, na Mungu ataendelea kutubarikia tena, Mungu ataendelea kutulinda. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante kwa watazamaji hawa ambao wamesikiza neno hili. Ninaomba katika jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu, uwasaidie wakakue katika maisha yao ya kiroho, uwasaidie katika jamii zao, katika ndoa zao, wakati wengi ambao wamekaa kule nyumbani kwa sababu ya hili janga la coronavirus. Mungu, we bado ni Mungu ambao unatawala. Naomba Mungu wa rehema uwape utulivu ndani ya mioyo yao. Wengi wamekaa na hofu, lakini Mungu wa rehema najua ya kwamba wewe umesimama na hili jambo itafikia mwisho, ili ya kwamba watu wako wafurahie. Naombea kila mmoja, naombea watoto wale wamefunga wako nyumbani, wakati Mungu aliwe pamoja nao.
Napotoa mwelekezo kuhusu utaratibu wa jambo hili, mfalme wa ajabu, nao utasimama pamoja nao, utawalinda, utafunika na damu yako na ulimwengu kwa jumla. Jehova, tenda ishara, tenda miujiza, ili ijulikane ya kwamba wewe ni Bwana, kwa Yesu Kristo aliye mkombozi mwema. Asante sana, mbarikiwe. Tukutane tena Jumapili ijayo, na tunazungumzia ya kwamba kanisa itakana ikue katika idadi ya watu. Amen.